Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alizaliwa mwaka 1922 katika kijiji cha Butiama, wilaya ya Musoma, mkoani Mara, Tanzania, wakati ule ikijulikana kama Tanganyika, na alikuwa mojawapo kati ya watoto 26 wa Nyerere Burito, chifu wa kabila la Wazanaki. Alipokuwa mtoto, Nyerere alichunga mifugo ya baba yake. Katika umri wa miaka 12 aliingia shule akitembea kilomita 30 hadi kufika Musoma. Baada ya kumaliza shule ya msingi aliendelea kusoma shule ya wamisionari wa Katoliki huko Tabora. Katika umri wa miaka 20 alibatizwa akawa Mkristo Mkatoliki hadi mwisho wa maisha yake. Mapadre wakaona akili yake wakamsaidia kusoma ualimu huko Makerere, Kampala, Uganda kuanzia mwaka 1943 mpaka mwaka 1945. Makerere akaanzisha tawi la Umoja wa Wanafunzi wa Tanganyika. Pia amejihusisha na tawi la Tanganyika African Association. Baada ya kumaliza masomo ya ualimu alirudi Tabora akifundisha shule ya St. Mary's. Mwaka 1949 alipata scholarship ya kwenda kusoma chuo kikuu cha Edinburgh huko Scottish, Uingereza, na akasoma masomo ya historia ya uchumi, na alikuwa Mtanzania wa kwanza kabisa kusoma chuo kikuu cha Uingereza na Mtanzania wa pili kupata shahada ya elimu ya juu nje ya Tanzania. Uwezo wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere uliwashtua viongozi wa kikoloni na kumlazimisha Nyerere kuchagua kati ya siasa na kazi ya ualimu. Nyerere alisikika akisema kuwa alikuwa mwalimu kwa kuchagua na mwanasiasa kwa bahati mbaya. Alijiuzulu ualimu na kuzunguka nchini Tanganyika kuzungumza na watu wa kawaida na machifu ili kuleta muungano katika mapigano ya uhuru. Pia alizungumza kwa niaba ya TANU katika Trusteeship Council and Fort Committee ya Umoja wa Mataifa UN huko New York. Uwezo wake wa kimaongezi na kuunganisha watu ulimwezesha kufanikisha Tanganyika kupata uhuru bila umwagaji damu. Ushirikiano mzuri aliouonyesha aliyekuwa gavana na wakati huo Bwana Richard Tambuli ulisaidia pia kuharakisha upatikanaji wa uhuru, na Nyerere aliingia katika bunge la kikoloni mwaka 1958 na kuchaguliwa kuwa waziri mkuu mwaka 1960. Mwaka 1961 Tanganyika ilipata uhuru wake, na tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka 1961 Nyerere alichaguliwa kuwa waziri mkuu wa Tanganyika, na mwaka mmoja baadaye Nyerere alikuwa rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika. Nyerere alikuwa kiungo muhimu katika muungano wa Tanganyika na Zanzibar na kutengeneza Tanzania baada ya mapinduzi ya Zanzibar ya mwaka 1964 yaliyomtoa madarakani Sultani wa Zanzibar Jamshid bin Abdullah. Mtazamaji wa Moshiro Online TV, siku ya leo nimekuletea historia fupi kabisa ya hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hivyo ni kusihi uweze kujumuika nami mpaka mwisho wa video hii ili nikakufahamishe mengi usiokuwa ukiyafahamu juu ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye siku ya Ijumaa tarehe 14 ya mwezi Oktoba tutaenda kufanya kumbukizi ya kifo chake ambacho anaenda kukamilisha miaka 23 tangu ametutoka hayati baba yetu, baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa rais wa kwanza wa Tanzania. Alizaliwa Butiama mkoani Mara pembezoni mwa Ziwa Nyanza tarehe 13 ya mwezi Aprili mwaka 1922 na alifariki dunia Oktoba 14 ya mwaka 1999. Aliongoza Tanzania toka mwaka 1961 hadi mwaka 1985. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ni mwasisi wa itikadi ya ujamaa na kujitegemea, na kabla ya kuingia kwenye siasa alikuwa ni mwalimu. Kazi hii ndio iliyompatia jina ambalo lilimkaa maisha yake yote ambalo ni mwalimu, maanake Mwalimu Nyerere. Mwalimu Nyerere ni kati ya viongozi wachache wa Afrika ambao wameacha madaraka kwa hiari baada ya kutawala kwa muda mrefu. Alipostaafu urais mwaka 1985 alirudi kijijini kwake Butiama ambako aliendesha shughuli za kilimo, na aliendelea kuwa na athari kubwa katika siasa ya Tanzania hadi kifo chake.